Nataka kukuambia unakuanga transformer kwa wamama. Organize mama pia kuwe transformer kwa wamama.
Transform aje?
Wewe unajua, wewe
Yaani unasemaje wamama waombewe?
Eh.
Oh, wachangamuke pande ile.
Waje hiyo hiyo hiyo.
Wamama walala kweli?
Pia si ndio?
Kweli?
Kabisa.
Ah, we wacha mama. Wanakuanga na shida ama ni wanaume peke yake?
Hata wamama.
Hata wamama wako.
Eh.
Kwa hivyo sasa tuwe tunaombea wamama pia.
Sasa ukiombea watu huko, hata sisi wenye wako mbali unatuombea kwa TV.
Tunaachilia transformer kwa TV.
Yes.
Nitawaombea.
Sawa.
Wacha nikunywe maji. Hiyo ni mpya. Yes, nimewahi ita wamama wale ambao hawana transformer. Vingi mnajua wazee na waombea sana. Sasa nilipowaombea wengi walikuja wakasema huwa hawajisikii. Aha. Hebu nipokee simu mbili tatu kwa mtu mmoja uniambie kama unajua problem ziko. Unajua wanaume wanasema hawana transformer, lakini wamama hawana haja, hawana feelings, hawajisikii. Na hiyo ndio kitu mara mingi inavunja ndoa. Maana bwana yako anakuja, unadhania akikugusa unasikia ni kama hapana, baadaye bwana anaona kama unakataa ama mambo kama hayo. Kwa hivyo tutaomba. Acha tupokee mwingine hapa tujue kama wamama wako na transformer. Halo.
Halo.
Jambo.
Nzuri.
Umesikia hiyo mambo ya transformer?
Eh.
Iko namna gani? Wamama wanakuanga naye kweli?
Wanakuwa nayo sana.
Wanakuanga na shida hiyo eh?
Sasa bwana akikukaribia pengine unamtusi.
Eh.
Akasirika, wachana na yeye, angalia zaidi hiyo ingine.
Usiniambie mama, it is true.
Mimi nilikuwa nafanyia wangu hivyo.
Wewe ulikuwa unafanyia wako hivyo?
Hapa saa ingine namdanganya naenda nje kukojoa, alafu nikirudi hiyo tamaa imemuishia.
Eh. Oh, hiyo tamaa imemuishia.
Yaani imetoka kwake.
Imetoka kwake.
Masaa ingine namtusi.
Eh.
Ndio wachana na mimi.
Akikwambia anataka kwenda mahali unamtusi.
Eh?
Akikwambia anataka whatever unamtusi.
Kabisa.
Au kuwa unajisikia?
Hata kidogo. Na nilikuwa kama wa 40 years.
Ulikuwa kama 40 years.
Eh.
Lu. Wacha tuone mwingine hapa. Halo.
Mimi naitwa Evans Ayuya.
Eh?
Evans Ayuya kutoka Kisumu, mchungaji.
Nani huyo?
Evans Ayuya mwenye liombeanga majini kwa neti ule nimekalia wewe mchungaji.
Oh, yule alikuwa amekamatwa transformer.
Ule.
Yule alikuwa ameshikwa transformer.
Ule neti maumbo ni hivi kwa neti ule.
Oh.
Niko siku hizi Kisumu mchungaji, nimekaa hivi sikuwa na TV, kumbe TV iende kwa Signet ilikuwa kwa plani kama ikutoka kwa sasa kuona kwa Signet.
Oh yes, iko kwa Signet saa hii, yes.
Majini, toka mara moja. Toka. Toka mara moja. Majini, toka. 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 Kach, toka. Toka mara moja. Toka majini. Toka majini. Toka majini. Majini. Toka majini. Wewe, majini. Toka. Ya, majini. Majini, shika majini vizuri. Shika majini. Shika. Toka majini. Shika majini vizuri. Wewe majini, shika. Shika vizuri. Majini. Wewe, toka. Toka majini. Toka majini. Majini, toka. Mtazamaji, hapa tunatoa majini ya inzi inakaa kwa net. Hawalali, mbavu zote zinakaa majini. Get out! Toka majini, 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 toka. Namaliza nguvu zako. Shh. Weka yeye chini. Nguvu hakuna. Piga Yesu makofi mazuri jamani. Simama mzee. Fanya hivi. Unasikiaje mwili?
Mbavi inaniuma.
Eh?
Hii mbavu, mtoto pia analia mbavu.
Lakini sasa unasikiaje mbavu?
Ah, vizuri.
Iko sawa? Hebu ruka juu.
Alafu nguvu za kiume, nguvu
Hebu ruka juu. Ruka nguvu za kiume. Ruka juu kwanza, wachana nguvu za kiume. Bwana. Ah, good. Tosha. Unasikiaje? Iko sawa?
iko sawa.
Nguvu za kiume nazo?
Nguvu za kiume na ndio nataka unipe.
Nataka nikupatie nguvu za kiume. Iba pa pa pa. Wacha apokee. Wacha toka. Pesha. Simama mzee. Simama. Simama mzee. Nguvu za kiume. Simama. Kuja. Unasikiaje? Unasikiaje? Kunaendanga hivyo mzee. Mimi naitwa Jeremiah. Nakupatia nguvu, simama. Unasikiaje?
Ipo.
Eh? Unasikia hiko? Ah, kuja hapa. Mimi ni transformer, wacha nimugawie mtazamaji. Mgawie kidogo tu. Nasikia ipo. Ah, iko kabisa. Bibi yako anakutazama hapa. Mwambie nakuja.
Nakuja.
Mwambie nakuja leo.
Nakuja leo.
Na niko chonjo.
Au kesho ndio nitakuja.
Mwambie niko chonjo.
Niko chonjo.
Wewe ni lugha gani?
Maragoli.
Mwambie na Kimaragoli nikikuja leo nipate chakula kizuri maana kazi itaanza.
Nziza karuno igasi bakumba.
Kazi ikumba.
Aso bakumba igasi ndahi. Ekoreke.
Pakumba kazi ndai, yani kazi itakuwa mzuri.
Ikisi ebeho. Kisi.
Kisi ya peko. Kisi akupatie kisi.
Kuhanga.
Kuhaga. Inaitwa kisi obeko.
Kuhanga.
Kuhang na kisi.
Ndio. Anaogopa yeye pia.
Pia anaogopa.
Huko pia anaogopa. Kisha nakaa yana ana hamu.
Hiyo ana hamu imerudi. Sasa wewe nimekupatia yako. Si yako umesikia imerudi? Hebu angalia tena. Si umesikia imerudi? Si umesikia imekuja? Sasa kama imekuja yako, si hata yake.
Amen.
Fanya mkono hivi, tuachilia ya mama. Anaitwa nani?
Lilian.
Lilian, pokea. Mwanaume sema amen. Mtazamaji, hiyo si yake, hiyo ni ya Lilian. Hiyo ni ya Lilian. Sasa akitoka hapa kuja mzee. Sasa utapelekea Lilian, eh? Good. Bwana akubariki. Teremka.
Nimekumisi mchungaji, nataka nikuje kuna bibi yangu mchungaji, hata mtoto wangu aliota bibi yangu ameota tu umemwombea, sasa nataka tu nimlete huko.
Kuja, alafu transformer yako ilirudi sawa?
Nirudi sawa. Sasa kitu yenye naona tu nataka nilete bibi yangu muombee pia. Kuna vitu vingine bado nataka ukuje nisaidie, lakini bibi yangu pia nataka nimlete.
Okay, unajua umepiga simu wakati mzuri, wakati watu wana discuss about it. Kuna mama moja amepiga simu akasema aliona nikiombea watu transformer, hata yeye aombewe na wamama waombewe. Unawezaje kuambia watu wewe ulipona?
Mimi.
Hello?
Mimi.
Wewe ulipona?
Nilipona. Sasa kitu kilibaki tu, just one two three, kuna vitu nataka nisaidie, lakini mimi nilipona mchungaji kupitia maombi.
Sawa, lete mke wako.